Ndio maana hata kwenye comment mnaonaga sijui watu huyu mwalimu wa wapi, watoto wetu wanaangamia. Hapana, hawaangamii. Akiwa hayupo kwenye jango la Yanga, ukiwa haupo kwenye jambo lako la Yanga, ubongo wako unakuwa vizuri, watoto unawafundisha wanaelewa.
Wewe unasemaje? Unasemaje?
Lakini ukiingia kwenye Yanga tu ubongo unatika, unakuwa kama kichasi kichaa, akili una ndugu yangu wewe. Ndio maana mimi kule Kizimkazi nilichana mikaratasi yako baada ya kusema kwamba Yanga kwenye klabu bingwa ndo wanaongoza, alafu akasema wamepiga pasi trilioni 64. Mimi nilichana mikaratasi yake nikamtia na makofi baada ya kuwa hivi. Sasa haya mambo nyinyi, mimi nilikuwa nakaa napata na hesabu, sasa hivi nishamjua ndugu yangu. Mkimpa maiki akiwa anaongea kwenye mambo ya Yanga yake, basi mumvumilie, kwa sababu ina maana hawezi kukupeni nyie uhalisia, anajua anachokifanya.
Mzalamu, leo watu wamefia ghetto kama nilivyosema.
Ah?
Leo watu wamefia ghetto.
Niliona mwalimu anasema kwamba Simba sijui alianza kukimbia Chamazi. Simba baada ya kutoka uwanja wa Uhuru alikuwa hana uwanja, lakini wao walikuwa uwanja wao rasmi ni kule Chamazi. Kwa hiyo kule tukawa tunaenda. Baada ya kuona tutaharibikiwa kwenye mambo yetu ya klabu bingwa na nini, baada ya kuwa mechi ya klabu bingwa, wao wakaleta watu wafanye mazoezi. Wale watu wakafu wakaangalia wakasema hii kitu gani? Huu uwanja leo wanaweka watu wanacheza, maana yake nini? Sisi kule tukasema sio rafiki, watatuchafua kule Tanzania. Tukaona tuwanyme kule. Kwa hiyo lakini wao walisema ya kwao. Na ukumbuke kwamba Azam waliwaambia nyinyi mko Zanzibar, tuje huko huko Zanzibar. Wakasema a, uwanja wetu sie ni huo, tunakuja kukuchenyeteni hapo hapo. Mwisho wa siku wakachenyetwa wao. Baada ya kuchenyetwa tena na watoto wadogo. Na siku zote mimi nakwambieni, msungu msungile mdodo mkulumiago usungululiana. Kumchungulia unamchungulia mtoto mkubwa mwenzako utapata naye tabu, lakini yeye kachunguliwa na mtoto mdogo, mtu mkubwa kakaa kachunguliwa na mtoto mdogo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havipo kabisa. Unajua mtu ambaye mtu mkubwa akifa mji unasambaratika kama ilivyokuwa. Kwa hiyo mkubwa kafa kule, mji umesambaratika. Kwa hiyo wameacha mji, mji hauna mwenyewe, wanadandadanda wanavyoona kwamba wakija hapa watapata matokeo, lakini hichi kiwanja ni kigumu kuliko wanavyodhani. Uwanja hauna haja ya kuseti seti, uwanja unapiga pasi za haraka unaondoka. Sasa wale sasa hivi unawaona wachezaji wao miguu imebongonyoka, kina Aziz Ki, unawaona kina nani sijui yao yao Tuhula hapati hata nafasi, maskini akikaa anaumwa kila siku kwa ajili ya ndano. Huu atafanya nini? We hapa unadhania Azizi ya seti ya kwanza, ya pili au timu pinzani labda wale wanaowadhamini GSM. Lakini timu ambayo inakuja inataka, na mimi nakumbuka mara ya mwisho nilikwambieni Tabora akitaka ushindi pale anaupata, aliyokula kala hicho kipofu kimempalia akijampalia. Ile ndio hali ya timu yao kule nyuma kule, kama hayuko yule mwanajeshi tu Bacca, basi kule nyuma pakacha, ukitia maji yanavuja. Kwa hiyo hamna kitu. Mechi ijayo ilikuwa anakuja kucheza